Na mtazamaji, karibu tena, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa kundi la vijana leo walifunga bunge la kaunti ya Homa Bay na kuzuia jaribio la wanachama wa bunge hilo kupatiwa hongo ya shilingi milioni 40 kama tuzo ya kuwaaga baada ya kukamilisha hatamu zao. Katibu wa bunge hilo Faith Apuko amesema wanachama hao awali walishinikiza kulipwa shilingi 600,000 kila mmoja bila sababu, mbali na kupelekwa ziarani mjini Entebbe.
Jumanne asubuhi katika bunge la kaunti ya Homa Bay, vijana waliokuwa na hamaki walilemaza shughuli katika afisi za bunge hilo wakipinga madai ya baadhi ya wanachama wa bunge hilo kushinikiza kupatiwa hongo ya shilingi milioni 40 kabla ya bunge hilo kuahirisha vikao vyake kwa muda usiojulikana.
They wanted 40 million to go to Entebbe, and this was thwarted by the board.
What is owed to us from that assembly is more than even that 40 million. So let her quote the correct amount that we want to be paid.
Katibu wa bunge hilo Faith Apuko amesema wanachama wa bunge hilo awali walishinikiza kupelekwa ziarani mjini Entebbe nchini Uganda na kupatiwa marupurupu ya shilingi 600,000. Apuko anasema alitofautiana na wanachama hao kwa sababu pesa hizo hazijatengwa kwenye bajeti.
My colleagues 1 week ago being jailed over abuse of office and misuse of public funds, and I cannot go down this drain because of the pressures from the MCAs.
That is a temporary closure because whoever did it, did it wrongfully. So as it is, as per honorable members who know the law, the assembly is not closed.
We also have the bill on climate change, and these are matters that must be dispensed with before June. Thereafter, we will comfortably tarry to our homes and our families and serve the nation in different capacities.
There is no money as send-off package for MCAs. If they want the money, they should look for other resources of getting this money. I'm here to protect the public funds, and I will not allow this to happen under my watch.
Huku wanachama hao wakijaribu kutimiza tamaa zao bungeni, vijana waliokuwa na ghadhabu walikuwa wakikita kambi nje. Vijana hao walitaka wanachama hao wafedheheshwe na kuzuiwa kuwania viti vya kisiasa kwa kujaribu kushinikiza kitendo haramu. Irene Mchuma Udim, Darubini.